For this morning.
Na tunafurahia sana. Pastor, niazime tu karatasi hii. Mungu akubariki sana mchungaji. Thank you so very much. Baada ya ibada nilikuwa nataka tuonane na Pastor Edwin, Pastor Jeremiah, Paul together with your wife, Pastor Wilkista, Bishop Nancy, Peter Ondari, Evangelist Brian, Margaret, Elizabeth, Eunice, Zipporah Magi, Victor Obwala, Ochieng, Zipporah. I hope nimesema Eunice. Itakuwa baraka sana tukikutana, tusiende kama hatujaonana. Amen. Amen. So nilikuruhusu uende nyumbani. Sasa ukiniangalia vibaya na nishakupea ruhusa, unajua unanitia, unanikosea. Zipporah, nashukuru Mungu kwa ajili yako. Mpigie makofi mazuri. Siku moja ulikuwa unatuhubiria ukasema ati what I carry is what I am. Na ukawa unatuambia katika kitabu cha Genesis 32:1 kana kwamba Jacob was returning back home na akatuma watu waende kuona Esau. Tunakumbuka sana hiyo message. Na ulipokuwa unahubiri ukakuja kwa ofisi ukasema, Pastor, Mungu ameniambia nataka tununue speaker ya church. Sasa wakati imefika, naona sound yetu haiko sawa na Mungu amenikumbusha hiyo maandiko.
Amen.
Sasa nakumbuka na natumai hujawahi ukasahau. Basi leo niko hapa tusaidiane na wewe to improve our sound system. Tupigie makofi mazuri sana yenye inakuwa ya baraka baraka sana. Genesis chapter number 25
Mwanzo 25
verses 29.
kutoka mstari wa 29.
The Bible says, I hope all of us are there so that you get me clearly.
Maandiko yanasema, najua kila mtu hapa amefika.
Now we can read together. As I read my version, read your version.
Anaposoma yake, we soma yako.
Next Sunday, please try your level best to come with the Bible. I know you have a phone.
Next hiyo juma inakuja, jaribu sana ukuje na Biblia yako.
I don't want to write in the church. Switch off your phones.
Hataki, yani kila mtu azime simu yake.
Because it is childish to tell a big man on how to use a latrine. It is childish to tell an old man how to use a latrine.
Ni kwamba unaambia mtu kutumia ratini. Mtoto.
Ni utoto kuambia mtu mzima jinsi ya kutumia poti, si ndio? So when you come to church and you are receiving calls, you are running in and out, you are showing us how stupid you are in spirit.
Yaani unachukua simu hapa kanisani na inalialia, unatoka toka nje na unaoneshana vile uko mjinga sana.
Because you want to show us that we also, we are fools.
Unataka tutuonyesha sisi ni wajinga sana.
Because you think we don't have businesses.
Kwa sababu unatuonyesha hatuna biashara hapa.
Because you think we don't have people to call us.
Unatuonyesha hatuna watu wa kutupigia.
Because you think your phone is very expensive.
Unadhani simu yako ni expensive sana.
That is why you take it so superior.
Ndio sasa unaona hiyo ni superior kwako.
You are replying text on the church.
Una reply message kwa simu.
You are on TikTok while in church.
Yaani uko TikTok ukiwa kanisani.
Ask your spirit.
Jiulize katika rohoni.
Ask yourself, am I what am I?
Jiulize wewe mwenyewe. Yaani mimi ni nani?
Ask yourself, am I really I?
Yaani mimi ni nani?
When you go to your workplace, some of you are restricted from using phones. When you go to workplaces, most of you are told not to use your phones.
Mahali unapoenda kufanya biashara yako, unapata unaambiwa usitumie simu yako.
And those people have employed others for business.
Wale wanaokuandika hapo kwa biashara,
And some of you have lost employment because your boss found you using your phone during work time.
watu wengi wamepoteza biashara zao kwa sababu ya kutumia simu.
Child of God, let me not lie you today.
Watu wa Mungu, nataka niwaambie ukweli, sitaki niwadanganye.
God has also fired you who was using phone in his service.
Mungu anakuona ukiwa fired unapotumia simu kwenye kanisani.
So he already fired you.
Yaani anakufuta.
So the next time you come to the church,
Next round ukikuja kanisani,
you're going to better ask Samson
lazima uangalie kama Samson,
that one day he slept.
kwa sababu alilala.
He didn't know that God had left.
Alifanya jambo ambalo halikumpendeza Mungu.
It is very possible to be in church
Ni kitu ngumu sana kuwa kanisani
and the Lord has already left you.
Na Mungu amekuacha.
When you are in church, mean business of fellowship.
Ukiwa kanisani, kwa biashara ilikuwa hapa kanisani,
Being the business of worship.
kuwa kanisani ukimwabudu Yesu.
Mean the business of praising.
Kuja, yani ile biashara iko hapa ni kumwabudu Mungu.
I've been heartbroken this morning.
Yani asubuhi ya leo nimevunjika moyo.
When I see the little kids dancing for the Lord.
Yani watoto wanadansia Mungu.
And you mothers, you've given your teen girls, they go to buy ice cream. Come and use it in church while pastor is preaching.
Yani anapea watoto wadogo waenda kubuy ice cream lakini wanakuwa hapa kanisani wakikula.
The next time God is going to deny you money,
Yani siku ile inakuja Mungu atakunyima pesa.
you'll begin to cry here.
Utakuja kulilia hapa.
Because you can't give tithe.
Kwa sababu hutaki kutoa tithe.
You can't give offering.
Hutaki kutoa sadaka.
But you're giving your child something to eat in church to distract the service.
Yaani unapea mtoto wako kitu ya kukula kanisani lakini atambomoa vitu huku kanisani.
I don't know if somebody is getting me.
Sijui kama mnanipata.
And these girls you are raising,
Hao watoto mnainua.
these 10 shillings you are giving them right now,
Hii pesa mnazowapea,
and you're telling them go and buy something out there.
unawaambia waende wabai vitu hapo nje.
One day you'll be unemployed.
Siku moja utaandikwa.
They will be in grade 8.
Watakuwa kidato, watakuwa darasa la 8.
They will be in grade 10.
Be grade 10.
They will need a man to give them.
Watataka pesa wa kuwapea.
You will operate with pregnant kids
Pardon.
because you are the one who has caused this. Let me just help you. Thank you. I know people will understand me here. Praise the Lord.
Amen.
I hope you are getting me, right? Are you getting me?
Yes.
If you don't get me, just tell me, switch to Kiswahili so that I don't frustrate this sir. Ukiona ni kama unalemewa, unatulia tu, ni neema inakuja polepole.
Amen.
So this is what I'm speaking about.
Hii ndio sababu nasema
Be very cautious how you enter the house of the Lord.
yani jiwe conscious unapokuja nyumbani mwa Bwana.
The Bible says that when you enter the house of God, there are two things you can only receive.
Biblia inasema ukikuja kanisani ya Yesu kuna vitu mbili unaweza chukua.
There are those who will come out with a curse, and there are those who will come out with a blessing.
Kuna ile itakuja na laana na kuna ile itakuja na baraka.
There are those who will come out worse than they came in, and there are those who will go out better than they came in.
Na kuna zile za kuja nje, zile zinakuja nje, na kuna zile zitatoka badala za kuja nje.
I don't know this Sunday when you are going to leave that church, I don't know you are going the way you came, or you are going downhearted the way you came, or you are going improved.
Sitaki kujua hii sana inakuja. Ukitoka hii kanisani, sijui kama utatoka vile ulikuja, sijui kama utatoka vile ulikuja, kama utainuka.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Bro, let me just do it. Thank you. Nitakuumiza tu hapa, alafu itakuwa mambo ingine. Amen. Mpigie makofi mazuri sana. Is good, is good, is good, is good. So let us understand. Ndio maana nimekataa Sunday school was perform anything, because ukiwa hata mwalimu wa Sunday, train these kids. You are the parents will go. Have you not seen? Some of you parents, you receive pregnancies while you were in school. Why? Your mothers were not able to buy you what we call the pads and the always, and you wanted to make to paka chemical in the head, and they were not able to do that. You had to find a man to do that for you. In the end of the line, today, you are a single mother because there is a mistake you did. And you have no, you've forgotten already. You are bringing up a child thinking you are coming to church, yet you are messing the life of that child. You, nimewaambia muende nyumbani hata mkuje Sunday nyingine kama mnataka kuja church. Because how comes a parent you've seated down, your child ameendea ice cream huko nje wanagawana kwa ibada na mtumishi anahubiri, and you are comfortable giving out money. Unampea 50 anunue na umempatia 5 bob ya sadaka. In your heart, in your heart, what is speaking to you? What are you planting? We need to raise a church. We need to raise believers who will be told the truth. I'm loving what the church is preaching today. I'm loving the growth of this church. Why? We will tell you the truth. We are not here to tell you receive our car, because your heart even is not close to God. It cannot receive anything from the Lord. You need to align yourself first. There are a lot of things. God cannot give you a blessing, and this blessing takes you out of the presence of God. You prayed for a child, God gave you a child. That child, ndo kumrudishia kwa church, baba, kama mama, you are wasting the whole service, depending, trying to make your child be happy in the church. You are not concentrating in the church because you want to show your child how much you love them. There is nothing spiritual you transact. God is watching. So if you really think you want to bring this child to get curses and to not to grow well in church, you better leave them at home. You come as parents. I don't want watoto wakuje kanisani alafu waanze kudevelop tabia mbaya wakiwa kanisani.
Unajua mambo ya kupea mtoto chips ya 20, kuna siku utakosa. Na kuna jamaa atampa tu hiyo 20. Mama utalia. So you better watch. You better watch. Walimu wa Sunday school tafadhali. The way these kids are moving, this is a highway. I don't want cases. Asha, when hawa watu wanakupita hapo, what do you think in your head? Do you have something that is running in your head? When they go out there, where are they going? Do you have somebody, if they are going to the latrines or the toilet, do you have somebody taking them there? Hawa ni watoto. I don't have issues. Bwana asifiwe. Mnisamee tu kama nawakosea, lakini tutaambiana kweli. The Bible says, and Jacob sowed pottage, and Esau came from the field, and he was faint. Utanisomea na Kiswahili yako ndugu yangu. Let me begin. And Jacob sowed pottage. Pottage ni ndengu, wenye hamjui. And Esau came from the field, and he was faint. And Esau said to Jacob, "Feed me, I pray thee, with that same red pottage, for I am faint." Therefore was his name called Edom. Edom means red. So Esau was called Edom because he was red. And ndengu pia ilikuwa color red. I want you to believe these things that we are going through them. And Jacob said, "Sell me this day thy birthright." And Esau said, "Behold, I am at the point to die. And what profit shall this birthright do to me?" And Jacob said, "Swear to me this day." And he swore unto him, and he sold his birthright unto Jacob. Then Jacob gave Esau bread and pottage of lentils. And he did eat and drink. And he rose up and went his way. Thus Esau despised his birthright. The flower fades, the grass withers, but the word of the Lord shall stand forever and ever. In Jesus' name. Father, be exalted in your word. Receive glory because you're worthy. In Jesus' name we pray. Read me in Kiswahili.
Maandiko yanasema katika Mwanzo 25 kuanzia 20 na kifungu ni cha 25 kuanzia 29 kuteremka, inasema Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninamzimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuze leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, unaniapia kwanza. Naye akamwapia, akamwazia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Amen. Pigia ndugu makofi mazuri. You look amazing. Unaweza kuja tu simame hapa, unakaa vizuri, interpret pole pole, ni unaweza juu unakaa vizuri. Nafurahi, mpigie makofi mazuri sana. Nikiona vijana wanavaa hivi nasikianga moyo wangu nasikia kuwapenda tu. I want to preach for a few moments on be aware of Jacob's hotel. Be aware of Jacob's hotel. That is my topic. Be aware of Jacob's hotel. There was a man, and this man, one day, he was a poor man, and he began to think, the time has come that I want to take my kids to university. They were doing the medical course. I thought you were interpreting. You are going slowly. When I begin to preach, you'll sit down. And the man
Huyo mtu
began to think how he will take his four sons to the school.
akaanza kufikiria vile atapeleka watoto wake shule.
And so he didn't have money to do the shopping and the requirements of what was required.
Hakuwa na pesa ya kufanya shopping ya kupeleka watoto wake shule.
And so he thought and thought,
Akaanza kufikiria vile atafanya.
what will I do? And so he got a solution.
Akapata solution.
So he said, I will wake up
Ataamuka
at midnight And I will go to the supermarket.
Usiku ataenda supermarket.
And when I go to the supermarket
Anapoenda supermarket,
or the medical shop,
yani medical, akienda medical shop,
and when I get to this place, and when he will get to this place, he will do one thing.
akienda hiyo place atafanya kitu moja.
He wrote down the prices according to the money that he had.
Akaandika zile vitu ambazo alikuwa na pesa zile alikuwa nazo.
The shop was selling gloves at 10,000.
Alikuwa anauza gloves zake 10, yani 10,000.
And he removed the 2 zeros in his price tag.
Na akatoa sufuri mbili hapo kwa mfuko.
He put 100.
Akaweka 100.
So he is still in his house.
Anaweka kwa nyumba yake.
He wrote now gloves, 100 shillings.
Akaandika gloves yake 100.
And then he went again to everything that they were being bought.
Na akaenda hapo tena ile iliyonunuliwa.
He will remove 2 zeros.
Akatoa zero mbili.
The syringes, the needles, and the pacatas, they were being sold at 100,000.
Walikuwa na 100,000.
The guy put there 1,000.
Na huyo akaweka 1,000.
So he went to the supermarket and he removed the price tags.
Akaenda supermarket na akatoa zile price za hiyo ile za tag.
You know the way mothers always look at things.
Yaani vile watu wanaangalia vitu.
So something that was sold at 10,000,
Yaani ile ilikuwa na 10,000
he will remove the 10,000 and put there the 100 shilling.
anaweka hapo 100.
And so he did to everything that he wanted.
Alifanya ile ile alikuwa anataka na akaenda nyumbani.
And the man went home. And in the supermarket, we have people who work at night shift.
Na kuna wale wanafanya kazi usiku na kuna wale wanafanya mchana.
And we have people who work at day shift. So he went and slept.
Na akaenda akalala.
So the following morning, he woke up very early in the morning.
Hiyo siku inafuata akaenda mchana sana.
And so he went to the supermarket.
Akaenda supermarket.
When he got to the supermarket, he was the first one to shop.
Alipoenda kwa hiyo supermarket alikuwa wa kwanza kubuy.
So he took the things he wanted.
Alichukua zile vitu alikuwa anataka.
And because the person in the counter was not yesterday at work, so when the guy brought the things to the cashier,
Na yule alikuwa kwa counter hapo hapo akifanya kazi jana. Na yule alipoleta hiyo kwa hiyo counter
he would buy at the price he had placed.
alibuy na ile buy, alinunua na ile alikuwa ameweka hapo kwa hiyo counter.
So the thing that he was supposed to buy at 1 million,
Zile zilikuwa zinataka kubuy na million, alibuy na 1 million.
the thing that he was supposed to buy for 1 million,
Zile vitu ambazo alikuwa anataka kubuy na 1 million
when you remove 1 million, 2 zeros, you get how much? Uh-huh.
10,000.
Amsemi amen, hesabu ni ngumu kidogo. Ananipeleka watu shule. Mimi hata hesabu siwezangi. Huyo mtoto amepata tabia. Watu hesabu. Mpaka unamwambia nasikia hata kwetu sisi hesabu hatuko tunaweza.
10,000.
Na kwenyu pia hapo kwenyu huyo mtoto.
10,000.
When you take 1 million minus 2 zeros, what do you get?
1,000.
I pray in Jesus' name, may your M-Pesa hold a million that you can know how many zeros it has in Jesus' name.
10,000.
Receive this declaration in Jesus' name.
Amen. Katika jina la Yesu.
Amen.
You know the problem you don't want to hear about millions is because you are afraid of holding it.
Amen. Yes.
You think you don't deserve it. That's when you talk about million person, unaanza kuongea vitu gani hizo? You can go another level with your finances. You can refuse to be holding hundreds and begin to prophesy to your M-Pesa. Begin to prophesy to your account. Tell it that I'm tired of having negativity. Take your phone one day.
Amen.
If you ask, my woman will tell you that one day I really needed money to buy this thing and I didn't have. And I took my phone and I said, in Jesus' name, we need an altar. And I left the house and it was my birthday. And I told God, I want to buy you an altar that has never been seen in Kwa Njenga. I'll be the first person. Now, I didn't have money.
Hakuwa na pesa.
I was frustrated, but I took my phone.
Lakini akachukua simu yake.
I prophesied to it.
Akaanza kuhubiri, akaanza kutabiria.
And I left my house on Friday.
Na akaacha nyumba yake hiyo Friday.
Getting to church, I was having 63,000 in my account.
Alikuwa na 63,000 kwa account yake.
I didn't use a cent.
Hakutumia pesa.
This thing was brought that night.
Hiyo vitu zililetwa hiyo usiku.
You can prophesy to your gadget.
Unaweza tabiria account yako.
Tell it, wacha kuomba watu 70 70. Itumie 20 tu ninunue mboga hapa nitakusort back. Yaani mpaka hata tukiona simu yako unajuanga, ah, hii loan yake ni kidogo 50. Prophesy to your things, prophesy to your money.
Tabiria pesa zako.
Wewe na 1,000 ni maadui sana, ukiwa nayo lazima ivunjike tu hiyo dakika. Haiwezi kaa ikiwa mfull. So unachukua 1,000 weka kwa kiti na uiambie sitakuguza. Na ikae hapo naangalia sikuguzi hata kama sina. Just Ukipata tu 1,000 hata before utoke hapo kwa mlango ushai budget. Eunice siku alisema alibajetia pesa ya kanisa akiwa kwa kanisa tu. Yaani hata hujatoka kwa kanisa ya budgetia ishaisha. One day, the person who, my close person one day took some money. Oh, I didn't have money. She took like 3,000-4,000 and placed in my pocket. I didn't have money, by the way. It is good to have people who can surprise you.
Hakuwa na pesa hiyo siku.
So, again, it was my birthday. I don't know why these things always... I don't know my birthday.
Alikuwa hiyo siku ya birthday.
But in Jesus' name, from today, every birthday I'll be having my account full in Jesus' name.
Amen.
Hutaki kusema amen kwa sababu nitakugawia tu kwa sababu wewe hutaki. Sasa kubali kuwa yangu. And so, that girl had placed some good amount in my pocket. I didn't knew. So we went somewhere and she told me, I want you to buy me a jacket. And she knows I don't have money. So I felt like, huyu anajaribu kunijaribu imani. Hajui mimi ni mchungaji jamani.
Anataka kumjaribu.
Amen. So she didn't tell me she had given me some cash.
Hakuwa amemwambia kama amempea pesa cash.
When I got to the house, I picked in my pocket. I was removing my trouser.
Alipokuwa akitoa nguo trouser yake, akapata 4000 kwa mfuko.
I got I'm having 4,000. So I prophesied with the 4,000.
Akaanza kutabiri kwa hiyo mia 4000.
For 2 days, I didn't have even a single cent.
Hiyo siku hakuwa na kitu.
And I told the 4,000, for the next 4 months,
Akasema kwa miezi 4 inapokuja hatakuwa ameshika hiyo pesa.
I will never touch you. You can ask her if she one day comes in this church. She told me,
Hajafanya,
I didn't touch the 4,000.
hajaguza hiyo pesa.
Until it added another zero, they became 40,000. You can always set some things. And so when the person came to the supermarket, back to the story, you discover he robbed the supermarket more than 100,000. Not even more than 900,000, right? Yes. Because the things which were supposed to be bought at a million, he bought at 100,000. So he stole to the supermarket 900,000 without anybody asking him. Child of God, you can lose your value without you knowing. You can sell your birthright without you knowing the value of it. It is very possible you are special. It is very possible God is working in you, but your value is not there. And that is why you are a lady. You go to a supermarket and the person employing people tells you, I have to sleep with you before I employ you for 10,000. So you are going to sell something valuable for 10,000. You don't know what you are exchanging, because the devil has a purpose. The devil has a plan to exchange your value. The devil will convince you to make you lose your value as a believer. You are expensive, but the devil will place another price tag on your head. That when you walk, the devil will tell you you are poor. When you walk, the devil will tell you you are sick. When you walk, the devil will tell you you cannot do it bila mpango wa kando. The devil has given you a price tag. The devil has told you, ukiwa na mawazo kunywa pombe, and it is here already. So when you are walking, your value has been stolen. When people look at you, we wonder, you are supposed to be a million. Why are you 100? And you can't know. At night, the devil interchanged your price tag. I come to declare in Shiloh, whoever the price tag was interchanged, you can reclaim it back.
Oh, yes. Amen.
There is some things you don't have to get yourself to, because there are certain things you go for and you forget.
Oh, yes.
There is a man in the Bible.
Amen. Oh, yes.
He was called Isaac, and the Bible begins to write to us that Isaac had a wife, and the wife was pregnant, and the wife was prophesied, in your womb you are carrying two nations. And he was told that the younger nation will rule over the older nation.
Oh, yes. Oh, yes.
And the Bible said, a time came and the woman gave birth, and it
Oh, yes.
Hallelujah.
was told there was a man called Jacob. He took the head of the brother and he said, you cannot go. He interchanged the price in the womb. There are people who are supposed to be firstborn, firstborn in finances, but the devil has taken hold of you.
Oh, yes. Oh, You cannot go to another level.
Yes.
Kazi unafikiria ni ya umaid unaweza fanya.
Yes.
Kazi unaweza fikiria ni 10,000 unaweza fanya.
Yes.
It is a price tag. You can remove it and write your own price tag.
Oh yes.
You can review some things and mark yourself special again.
Oh yes. Oh yes.
You are fearfully and wonderfully.
Oh yes.
You can do amazing.
Hallelujah.
Let the devil not lie you.
Oh yes.
Wachana na mtura isikudanganye.
Oh yes.
Hoteli ya siku moja isikudanganye.
Oh yes.
Kuna vijana wanatumia wanadada in the reason nitakununulia kuku, unaenda kukula chipo one day, unapoteza generational blessing.
Oh yes.
The devil is a liar.
He's a liar.
You have to arise beyond that and make a declaration.
Oh yes. Oh yes.
My price tag cannot be interchanged.
Amen.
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 And the Bible writes that when these kids were born, Esau was looking red and he was very hairy. And by grace of God, he became the firstborn. But the brother came out holding on his leg. He didn't want to leave it. But because God has spotted you a winner, even if the enemy will pull you behind, you must come out a winner.
Amen.
Amen.
I came to speak to somebody ambayo uliwacha shule ukadhani umeisha.
Oh yes. Oh yes.
Unasemaga kazi ya ofisi hauwezi ingia.
Amen.
Yaani umedi imekushika mguu, yaani biashara za njenga zimekushika mguu. Nimekuja kukutia moyo leo kana kwamba hata wakikushika mguu utachomoka tu.
Oh yes.
I tell you, mama akiwa mjamzito, siku ya kujifungua ikifika, hata kama daktari hayuko, hata kama hospitali iko mbali, hata kama hakuna gari ya kumpeleka, masaa ikifika, masaa ikifika, mtoto atatoka tu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Amen.
Haijalishi atatoka aje, atatoka tu.
Oh yes. Yes.
Haijalishi itakuwa vipi.
Oh yes.
Masaa ya Bwana ikifika, hata kama umechelewa, masaa ya Bwana ikifika, hata kama umedharauliwa, masaa ya Bwana ikifika, hata kama umewachwa, masaa ya Bwana ikifika, hata kama umevunjika moyo, masaa ya Bwana ikifika, hata kama una sura mzuri, masaa ya Bwana ikifika, utatokelezea, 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 utatokelezea.
Oh yes. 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 Oh yes.
When the hour of the Lord comes.
Oh yes.
Hallelujah.
Utatokelezea.
Hebu jitokeze,
Natokelezea.
Amen.
Amen.
jioneshe,
Jionyeshe.
Jionyeshe.
simama mbele ya watu.
Simama mbele ya watu.
Kuna watu wanadhanianga wewe ni wa umaskini tu.
Oh yes.
The day will come.
Oh yes.
Yule mzee amezoea kukupiga, siku moja itafika, siku moja utafika.
Oh yes. Itafika.
Amezoea kukuambia niwache, siku moja Bwana atakutumania mtu wa kukuita sugar baby, na mtatokelezea mkiwa ndani ya Prado, mtamwona akitembea nje, utatoka kwa gari umwangalie, watch me, read me.
Yes. Amen. Oh yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Oh yes. Oh yes. Yes.
Ulidhania utaniwacha pale, utanipata pale.
Yes. Amen.
God can change your price tag.
Amen.
Let the devil not lie you.
Yes.
Jeremiah 29:11.
Yes.
For I know the plans I have for you.
The plans I for you, said the Lord.
My plans for the Lord.
Oh yes.
The plans the Lord has for me.
Yes.
I declare the Lord.
Oh yes.
They are plans of prosperity.
Amen.
Wakati unaona shida, kanyagia sio yako.
Amen. Yes.
Wakati unaona magonjwa, kanyagia sio yako.
Yes. Oh yes.
Hiyo ni ujanja ya shetani.
Oh yes.
Ambia shetani, shetani, hautabadilisha dhamana yangu, hautabadilisha dhamana yangu.
Shetani, hautabadilisha dhamana yangu. Hautabadilisha.
Mimi ni wa maana.
Oh, amen.
Mimi wa maana.
Kabisa. Amen.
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 Preach the gospel.
You are a royal generation, a priesthood. You are chosen for the royalty.
Amen.
Why do you look as if, yani, it is so shameful that hata ukitafuta kazi kuna kazi huwezi tafuta.
Sure.
Ukianza biashara kuna biashara huwezi anzisha.
Mm-hmm.
Because the price that the devil has put to you, you have accepted it.
Yes.
And the Bible says
Maandiko yanasema
that when these two kids were born,
hawa watoto walipozaliwa, ule mwingine alikuwa anaitwa Yakobo
one was called Jacob and the other one was called Esau.
na ule mwingine alikuwa anaitwa Esau
I began by telling you he was also called Edom.
na ule mwingine alikuwa anaitwa Edom.
When you read the book of Numbers, I think it's 2024, You'll discover there is a place that Moses was told, when you go to Edom, it was a nation, Edom, it was a nation of Esau. And the Bible says that one day Esau was hungry.
Na maandiko inasema siku moja Esau alikuwa amesikia njaa.
And Esau was a hunter.
Esau alikuwa muwindaji.
And so when he was coming from hunting,
Alipokuwa anatoka kuwinda, akakuja nyumbani.
he came home. He was feeling angry.
Alikuwa anasikia njaa.
And the brother had admired from the womb of the mother to take the first position in the family. And remember this, Isaac loved Esau so much.
Kumbuka hii.
So when Esau came, he found the brother had prepared red lentils. The Bible call it pottage. And it was there. And Esau looked at it and said, please, my brother, I am hungry. Please, give me a portion of this that I can eat. Jacob got an opportunity. He told the brother, brother, I know you are hungry. The food is here already. But before I give you, promise one thing, that you will give me your birthright. Let me break down for you what a birthright means. A birthright means you have the position to get the inheritance, double inheritance of the blessings of a family.
Amen.
The birthright means that you are the leader of the family. The birthright means that your value is very high.
Amen.
So, because Esau was old, and Jacob told him, give me your birthright. This means these people were twins. If Esau was old, even Jacob was old. But what happens here is, because of hungry of one day, because of a meal of 1 minute, it is about to lose a blessing of a generation.
Oh, yes.
Because you wanted something, because you wanted money to pay your rent,
Yes.
Oh, yes.
you got yourself sleeping with a man with HIV and AIDS.
Yes. Yes.
Because you had a problem for that minute, you got yourself sleeping with your boss. Because you had a problem of 1 minute, you got yourself going to steal. Because you had a problem of 1 minute, you got yourself abusing your husband.
Yes.
Because he was unable to provide for one day. Because your wife had a problem for one day, you decided to replace her with another woman.
Yes. Yes.
Because your wife was not applying mascara.
Yes.
Na ukaona slay queen mahali, ukaona tamaa ya mwili.
Yeah. Yeah.
For one day you decided to break your marriage that you built for 20 years because of a small girl who does not know how to take shower.
Yes. Yes.
Because of sex that is going to take 5 minutes alone, it is making you lose a generation. It is making you lose the pride of the family. It is making you devour the laws of the Lord. Yani kwa sababu ya dakika moja, somebody is wasting his destiny.
Oh, yes.
Kwa sababu ya siku moja, kuna mtu anafanya maamuzi mabaya.
Oh, yes.
Yani unakimbia your partner kwa sababu ya makosa ya one day.
Yeah. Yeah.
Unadhania unapoenda ni pazuri, unapoingia ni shida, maana kulikimbiwa mtu.
Yeah.
Unaingia kwa problem over problem. Two rejected people are meeting again. I came to tell you, child of God, njaa ya siku moja isikupeleke kwa hoteli ya Jacob.
Oh, yes. Amen.
Jacob akupei chakula, Jacob anakuibia, Jacob akupatii chakula, ako kwa biashara ya kufanya uteseke, atakudanganya.
Oh, yes. Yes. Akupatie. Ndio. Yes. Oh, yes.
Walk with me, nitakununulia simu.
Yes. Yes.
Sawa, simu utapata, lakini pale mbele matatizo, utakopesha na simu ndo uishi.
Yes. Oh, yes. Yes.
Si kuna watu wako kwa ndoa mbaya leo kwa sababu ya sahani ya ugali.
Yes.
Si kuna watu wameoleka vibaya kwa sababu ya tamaa ya mwili.
Oh, yes. Oh, yes.
Si kuna watu walioleka wakazaa mapema kwa sababu waliona longi ya jeans.
Yeah. Yeah.
Yani ukanunuliwa hipster peke yake, ukajipata umezalishwa.
Yes.
Saa hizi unahangaika na watoto, hiyo hipster huikumbuki tena.
Yes.
Nimekuja kukuambia tatizo ya siku moja isifanye usahau Mungu.
Oh, yes. Kwa jina la Yesu.
Kulala njaa siku moja usisahau Mungu.
Oh, yes.
Kufungiwa nyumba mara moja usisahau Mungu.
Oh, yes.
Utalia pale mbele.
Oh, yes.
Enda na Bwana, mtoto wa Mungu, tembea na Bwana kila hatua, hata kama mambo ni mazito, anguka na Bwana.
Oh, yes. Tembea. Oh, yes. Yes.
Hata kama madharau yamepanda, katalia vazi ya Bwana, mwambie sikuachilii, popote utaenda nitaenda, hata kama nitakufa nikikufuata.
Oh, yes. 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 Oh, yes. Oh, yes.
Wacha
Nikufuate, my father.
Oh yes.
Iwapo nitaangamia kukufuata, let me die.
Oh yes. Die.
I'm not gonna leave you, Jesus.
In Jesus' name.
I cannot eat on Jacob Hotel.
Oh yes.
One meal can cause my life and destiny. I cannot take myself.
Yes.
One enjoyment can mess your family.
Oh yes.
Oh, Shato Labazaya.
Oh yes.
If you get me well, one day of enjoyment can affect a generation.
Oh yes. Yes. Oh yes.
Child of God, forget the former things.
Yes. Yes.
Child of God, your day ikifika, Bwana ataonekana.
Yes. Amen. Amen.
Wacha kupewa vitu na watu wa kukusema, wacha kwenda kwa watu wanakusaidia sawa, lakini watakutangaza siku zote.
Amen.
Enda kwa Baba aliye mbinguni.
Oh.
Tumeambiwa he is the provider. He is my provider.
Oh yes.
He will provide for you.
Oh yes.
He will provide for you.
Yes.
Kama alitenda kwangu, kwako atatenda.
Yes. Amen.
Wewe ni nani asikutendee?
Yeah.
Katalia vazi yake.
Yeah.
Kuna wagonjwa walimwendea wakapona, nikaona.
Yeah. Yes.
Kuna viwete walimwendea wakatembea, nikaona.
Yes. Yes.
Kuna waliovunjika moyo walimwendea akawaponya, nikaona.
Yes.
Kuna waliofariki aliwainua, nikaona.
Yes. Oh yes.
Nachagua hoteli inaitwa Jesus Hotel.
Oh yes.
Biblia inasema siku moja akafundisha 5000 people, akaangalia wako na njaa, akasema sitawawacha, nitafungua hoteli inaitwa Jesus Christ.
Oh yes. Oh yes.
Hii ni hoteli ambayo anapokulisha chakula inaongezeka, yani ana multiply by subtraction, akikupatia inaongezeka.
Amen. Amen.
Biblia inasema wakakalisha watu 5,000, hatujahesabu wanawake, hatujahesabu watoto, wakaanza kupewa chakula wote wakapata na kukabakia na masalio.
Yes. Yes.
Wachane na Jacob Hotel, wachana kukula kwa hoteli ya Jacob, wachana kukula pesa ya wababa, toka huko, nimekuambia leo, wachana kukuwa womanizer, tosheka na mke wako. Kama unaona bado unataka wengi, wachana na Mungu, kijua hauko kanisani, nakuja kuzungumza na wewe, hata kama unaniangalia, wacha kuchukua vitu vya haramu.
Yes. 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 Yes.
Nani alikuambia kupata kazi lazima upeane mwili wako?
Yes. Yeah.
Nani alikuambia kupewa cheo lazima ujiuze?
Yes. Yeah.
Safeguard your birthright.
Amen.
Safeguard your birthright.
Safeguard.
Guard yourself.
God.
Guard your heart.
God.
Guard your emotion.
God.
Guard your movement.
God.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't eat in Jacob's hotel. Don't. And after this man had given his birthright, the Bible says one day Isaac was old and he wanted to bless Esau. And he told him, "Esau, come." He was speaking in Esau in a sitting room. And the mother was in the... And the father told Esau alone, "I want you, I'm hungry, son. Remember you sold your birthright because you were hungry. And today I'm hungry and I want to give you back whatever you sold. So what you will do, you had gone to hunt, and that is how you lost your birthright. I am sending you back, go and hunt." Kama uliwacha Mungu ndo uteseke, nakwambia rudi kwa Mungu tu, bado atakushughulikia.
Come to Jesus.
Kilichokupeleka nje kikurudishe ndani. Una uwezo tena bado wa kukutoa. Aliyekubali aibu ikuje kwako ndiye atakubali heshima irejelee.
Amen.
Iwapo utajichukua na ujiseme, "Bwana, kwako nimerudi tena."
Oh yes.
Baada ya kuuza birthright, baba akasema, "Siwezi bariki yule ambaye sio mtoto wa kwanza, ni wewe nitakubariki." But life is very spiritual, child of God. Maana I had lost my blessings to my brother. Mama aliposikia akaambia ndugu yake, "Usitoke, nataka nikutengenezee chakula upelekee baba yako." Jamaa akaenda kufanya kazi ya uwindaji, akapata mnyama, akaleta chakula kuletea baba yake. Alipofika baba akamwambia, "My son, are you not the one that I blessed? Oh, you can exchange one day with the blessing that was supposed to carry you for nations." And the father said, "No, no, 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 no. I have given out my blessings already." The Bible says, Esau cried and said, "Again, Jacob, he tricked me to take my birthright. And now he's taking my blessing. Father," listen to this prayer. "Do we have any part of a blessing that you can just speak for me?" And the father said, "My son, I have Blessed your younger brother already. There is nothing else I have. You can lose your right blessings because of the desires of one night, because of the desires of one plate of chips. You can sell your birthright forever. And the Bible said, Esau looked at the father. He questioned again, "Daddy, bado kama kunayo chochote tu, basi niambie." Listen to this. And the father said, "You will submit under your brother because authority has gone." Don't eat in this hotel. Don't eat in this hotel. Kuna watu wanakupatianga offers zinakaa nzuri sana. They give you good offers. When you look at them, unakataa kusikiza hata wazazi wako. Kwa sababu kuna kamutu mahali kanakupea offer. Kwa sababu kuna offer mahali mpaka unafungia watoto wako kwa nyumba, unaenda kuona gym wanaume. Unaacha watoto wako wakihangaika siku mzima. Because there is 1000 you will come back with it uende utengeneze nywele. I came to speak to a certain man here ambaye unadharau familia yako because kuna kasichana huko nje kameanza kujipaka makucha. Before you married, your wife was applying Cutex in the nails. Kama unapenda wa Cutex, weka kwa mke wako. Na kama wewe unakupenda wanafunzi, nunulia wako uniform.
Sure. Ukweli.
Kama unataka matako basi lisha vizuri.
Yes.
If you get me to preach for you, receive, receive. I'm sorry, don't come to our church next time because I have to tell you the reality. You can't sell your birthright for a living of 1 month. Somebody is paying your rent for 1 month and you're submitting under that person like as if it is God. Even they are telling you, don't go to church on Sunday. You are going for an outing. Stupid. You are losing the blessings of eternity because of one day. We are affecting generations. You are a man of valor. You are a woman. The Bible calls you a virtuous woman. Why do little boys, hao watu wanakaa vile wanataka na mgoka mdomo imefura upande moja, they confuse you. Msichana anachanganyikiwa the whole night, uko una mtu wa mgoka, I love you, I love you, I love you, I love you.
Kabisa.
Wacha ufala, Bwana anakupenda. He loved you. He gave his only begotten son for you. Mtu anakula kama mbuzi, ndiye anakukiss na hiyo green green. Unakuja hapa chai, unafikiria ni sukuma umekula.
Ngeuka kabisa.
Umepata kama mwanaume fulani, umeanza kudharau bwana yako, umuoni kama ni mtu. Hiyo miaka yote umekuwa mkiteseka huko unamuona. Sasa hivi kuna mtu ametokea. Anaendesha Probox. Bwana yako soli ya kiatu imeisha. Unaona saizi hastahili. Umezalisha bibi yako watoto watatu, matiti zimelala hivi, saizi unaona hazitaki, unataka 11 saa 5. Pointing sharp. So ingawa kuzalisha yako ulishange tu ingekuwa hivyo mpaka leo. Child of God, we need to have the virtues before we come to the Lord. We have to take things serious. Don't just call for blessings that are not there. Why do you want me to lay hands on you and the things you are doing are not worth? You are selling your birthright every day. You want to be forced to come to church. You are selling your birthright. If today I say we have a fellowship on Wednesday, na mshetani mwingine atoke Ukambani akuja akwambie, "Babe, nilikuwa nataka kukuona." You decide to fail for fellowship, but to go and see somebody who is married. If your relationship is not leading you to God, go and break it today.
Amen.
Amen.
If your boyfriend has nothing to do with God, break him today.
Amen.
Yes.
You can't be coming here to church and right now your husband is seated in a club, relax. Then you are saying you are married. Hiyo ni ujinga gani hiyo? You sold your birthright. Biblia inasema hata hatufai kukaa karibu na hawa watu. Pastor, nitamfanya abadilike. Hiyo miaka 7 yote hujambadilisha. Ni pole pole tu. God's time. God's time na unaumia unapigwa mangoto kila siku. God's time, ni God's time. Kila siku kuna maalama kwa mwili kutuambia ni God's time. Kwa sababu tu kijana kazi gani anakuanga na marupurupu? Anauza maji, maji anakuwa na marupurupu makoini mingi. Akitembea hivi mfuko inaenda hivi. Hapo bwana yako akitembea anatembea straight kama Pastor Flavian, unasema ah. Huyu mtu unamdharau siku moja Bwana amempitishia mahali anataka kumweka mahali.
Amen.
Si uvumilie naye mfike wote pale mbele.
Amen.
Amen.
Vijana ninaongelesha, kuja kanisani tuombe. Kasichana kanatokea hivi. Kama mwanafunzi ka primary, mtu nalea kukuwa mtumishi, ndiye anataka kuanza kutafutana na watu wa primary. Sasa wewe hata naogopa kukupea wanafunzi watoto wangu wa Sunday school. Utaanza kuniletea shida hapo.
Yes.
Yes.
True.
If you're in this church, I'm your father, and you want to date someone here, that is incest. This is what I'm not going to allow. We must build a church that is not going to sell its birthright. If a church loses a birthright, it's a church that hata tukikuwa wengi, hatuna sense. If you enjoy coming on Sunday, please come to learn. Come with an open heart. Bring back, because if Esau was told again, go and hunt and bring back, God can still tell you, I have forgiven you. Go to church again and be serious this time. And some of you, God has given you another chance. It's God of another chance. You have another chance in the kingdom of God. Take it serious. And now the battle began. The younger person is called Israel, and the older one is called a small city, Edom. Because of a plate of ndengu, njaa ya dakika moja ambayo angesema wacha nikae chini nijipikie. You are too lazy. Sunday nitavaa nguo gani? Babe, sina nguo ya Sunday. Hata umwambie una sadaka ya Sunday. Unapanga nguo ya kuvaa Sunday, Sunday. Leo unaenda kutoa nguo utakuja nayo next Sunday. Kuja kututishia. There is nothing you carry in the spirit. You only carry, you are a fashionista. When people are praying, unatuangalia ni kama tuko na shida sana. Pastor akilala chini unajua basi huyo jana alala njaa huyo hey. Leo kaza siku. Pastor alala chini. Haja naomba, hiyo ni njaa. And tomorrow you don't come, you now go to pastor, hallelujah, hallelujah, receive your vehicle. I receive. Mpaka una kuna mwingine alivunja viti zetu, mwambieni tu na naendelea kumfikiria vizuri. Sasa ukitoka hapo, wewe pastor ni powerful sana. Know that you don't want to demonstrate the power of God. But we cannot demonstrate the power of God to people who are not ready.
Sure.
The power of God is always here. If we want to demonstrate, we do it excellently. But why should you waste the power and the move of God? Why should I deliver you right now? Na ukitoka tu kwa mlango, babe nichukue hapa, nimetoka church. Ah, ngoja usinitext bibi yangu hapa ako karibu na lakini nakuja. Don't call. Shetani ashinde.
In the name of Jesus.
You love somebody you cannot call him when you miss him because somebody ako na yeye. Mpaka akupigie. Na akikupigia tu saa hiyo lazima ung'ang'ane muongee juu msipoongea mtaongea tena. You are not even free. Ule jamaa ulishalala na ndio ukaingia kazi. Look at yourself right now vile anakudharau. Hata labda alishakufuta. Lakini anakuitanga mkebe. Sasa bado umesota tu, hujakusaidia anything, but your value was taken away. Why are you exchanging your price tag? Wewe ni mtoto wa Mungu, mbona ukubali kuandikiwa hapa shida? The Bible says when you are weak, let us declare we are strong. When we are sick, let we say we are healed. Why do you allow the report of the doctor telling you you have ulcers and you're walking? Mimi niko na ulcers, siwezi kula githeri, siwezi kula nini. Shetani ashindwe. Ukikuja kwangu utakula kila kitu.
Amen.
Mtoto mdogo pastor miaka sijui 21, situmiangi sukari. Sasa wewe, which life are you enjoying? Ukuli nyama. Ni shida ni nini? Nakuanga na shida. Hiyo ni ujinga tu, umekubali. Umejiandikia hapa. Amka na imani. Enda fuliza hiyo pesa yako mwisho ununue nyama na ukae chini useme nyama, I want to eat you this time. Do what you want. Samu alikuja hapa siku ile pastor akaniambia, pastor unajua nimempeleka out. Tumeenda na Samu tumekaa chini. Sasa tumeenda na jamaa na tumeenda na mtu mwingine tena. Sasa akasema pastor tunataka tukulipie. Ni vizuri kubeba pastor huyu muende mumlipie lunch. Sasa mwingine tena afanye hivyo leo. Sasa wakanipeleka. Haya pastor, mimi nikaorder nyama. Na nikasema ni vizuri baba akikula hii tunakula oh.
Wote.
Jana akaniambia pastor, sasa mimi unajua hii kitu tangu nizaliwe sijawahi kula. Nikamwambia shut up. Na nikamwambia wewe toa hii chakula umeserve hapa. I paid for it. Mtamuuliza atawaambia. Na nikarudisha nyama nikamwambia now eat. That was the first beginning of some eating meat. Today is eating meat like never before. Nikula nyama ndafura mguu, ndafura kichwa, ndafanya nini, ndafanya nini? Na wewe unajuanga tu. Na si ufure Kula kila mimi kwanza Mungu nipe ugonjwa nikikula na fura. Ndio mwanza kujua mimi ni mchungaji na tumbo na mguu hivi. Nitakuwa nakula nifure kila Sunday ndio at least muone niko sawa. Mwache kufikiria niko na shida. Siku hizi ukikaa saa mahali ni nyama ndo the first order. Me, you can't walk with me and you're telling me ati tukipika kwa nyumba yangu tuwe separate. Hii sasa ni ya huyu jua kuli. Utakufa njaa. There is nothing, there is no price tag we write on our foreheads. If there is any price tag you've written on your forehead that is hindering you from doing some things, go and remove it today. In Jesus' name. Na ukiaffectiwa enda mnipeleke kotini. Mseme pastor ametua. Mniite Mackenzie. We can't preach to people who don't have faith. We can't tell you God will open doors and yet you want the doors of another man. Wait for God. Jeremiah alifundisha vizuri. Akasema stop thinking your husband can provide. Kneel down and tell God, Lord, there was a time the children of Israel lacked and they cried and Moses came before you and he told you, please help us. And God told him, go and tell that rock. And Moses, because people had disturbed him, he took a rod. Yaani wewe unaweza kuwa na maji na sijui naenda kutafuta huko. Na akatandika hiyo mawe vibaya, ilimharibia nafasi ya kuingia. That stone removed the price tag of Moses. Yet God alitaka watu wakunywe maji, walikunywa, lakini price tag ya Moses ilibaki kwa ile jiwe. Some of you have left your price tag on the stones because of hasira. I don't know where have you taken your birthright? I don't know which hotel did you eat. One day Eve went and knocked into Jacob's hotel and he entered in. And Jacob asked Eve, what do you want to eat? And Eve said, what do you have? And Jacob went and took a fruit and told you, look at this one. And Jacob told Eve, if you take this and give your husband, you don't eat. Because the instruction is given to the husband who is in the church. There are people who are not in church today. They are planning on how to kill you. May God frustrate them in Jesus' name.
Amen.
And the Bible says, and Eve bought the fruit and he went to the husband and said, sweetheart, Jacob has told me that if you test this, imagine Eve did not test first because Jacob wanted to destroy Adam because Adam had authority. There are certain hotels you don't have to stay. Today we are suffering because of sin, because of Jacob's hotel. One day Samson took his head and placed on the sofa of Jacob's hotel. And he felt very sweet. He felt as if, remember, he was a Nazarene. Samson and Jesus, they are the only two people who had principles in the Bible. They were people who will do anything miraculously because they are the people who had instruction from God directly. Never shave, never drink. The man who will kill everything. When he went to Jacob Hotel, Jacob Hotel does not recognize your title. Come to tell you, Jacob Hotel does not know you are a pastor. Jacob Hotel does not care how much you have. The purpose of Jacob Hotel is to make sure you are down. Child of God, don't enter Jacob Hotel at whatever cost.
Yes.
And Samson placed his head on Jacob Hotel. By the time he realized he was out of power. The function of Jacob Hotel is to steal your power. There was a man called Achan in the book of Joshua. The Bible says it, and he had broken the walls of Jericho. And there was a command from God that anything that is valuable, let no one of you take it, or else you will know I am God. And Achan saw gold, and Achan saw silver, and he looked around, nobody's watching me. And the hotel of Jacob told Achan, come baby, come. And Achan went and took from that hotel. The Bible said when they went to war, the people were crushed down. Joshua fell down and began to cry. He began to fast, and the Lord told Joshua, stupid man, I didn't expect you are this fool. Listen, wake up from that place. Go back and check your people. One man has eaten in Jacob's hotel. I don't know who in this church has eaten in that hotel. I am coming to tell you, hata kama umekula kwa hiyo hoteli, we can still go back to the Lord. Hata kama ulijipata kwa ile hoteli, we can go back to the Lord. Biblia
Hapa Bwana akamwambia usiniombe, kuna mtu kati yenu, enda fanya msako. Msako ilipofanywa, kijana akapatikana kwa hoteli ya Yakobo. Sijui wewe tukifanya msako leo utapatikana uko mahali pagani. Siku moja mtumishi wa Mungu Elisha akaenda kwa nyumba ya Naamana akiwa ametembea na Gehazi. Walipofika pale, Bwana akatumia mtumishi wake wakafanya miujiza, Naamana akapona. Mtumishi wa Bwana akapewa instruction, akaambiwa mponye, lakini hiyo hoteli usikule ndani. Na akamaliza kumponya, wakaleta chakula. Mtumishi wa Bwana akasema tuko sawa, we are okay, we will go. Na walipoanza kuenda, Gehazi akashikwa na njaa. Gehazi akahisi njaa, akaanza kukumbuka ile nyama, akaanza kukumbuka ile sura. Gehazi akaambia huyu jamaa mtumishi wake, ningojee tu hapa kidogo niende nimwambie kitu. Alipoenda akamwambia, mtumishi wa Bwana amesema alikuwa amesahau hata hizi njaa, tupatie chakula akule kwa njia tukienda. Jamaa akapewa mali, jamaa akapewa na Yakobo, akapewa haya mambo yote, akaanza kutembea nayo. Akafika kwa mtumishi wa Bwana akamuuliza, wewe umetoka wapi? Akamwambia nilikuwa nimerudi kujisaidia. Kumbe jamaa alikuwa ameingia kwa hiyo hoteli. Biblia inasema Gehazi was the only foolish servant. The leprosy that was in Naaman ikampata immediately. Whatever you go in the hotel of Jacob, lazima utapata makasoro. There is an effect in that hotel. Wachana kuendea vitu cheap cheap, maana cheap is expensive.
Amen.
And Gehazi left position as assistant pastor. And Gehazi became leprotic because of Jacob Hotel. Child of God, I have come to tell you there's a hotel called Jesus.
Amen.
He says that I am the bread of life. This is a man who is younger than the father, but older than the mother. This is the man who went to Galilee and there was wedding and people were feeling hungry. And the mother told the people, I wish you here at this hotel. And they went and told him, Master, we are feeling hungry. And he told them, I can't do anything. I will only invite you to my hotel. And in the hotel of Jesus, you don't order. When you go there, you take what you want. The people with malaria go there and take quinine. The people with ulcers, they go and take their medication there. You don't ask because what you want is there. Nimekuja kukwambia chochote moyo wako unatamani. Kama unatamani uponyaji, kama unatamani ndoa, kama unatamani kazi, ziko kwa Yesu. Hauhitaji kumwambia enda ukae ndani ya hoteli, you will be served automatically. Sijui uko na njaa ya nini wewe. Amka kwa miguu yako, anza kuambia Bwana, njaa yangu ni kitu fulani. Enda kwa hiyo hoteli, namwambia njaa yangu ni mambo fulani Bwana, njaa yangu ni mambo fulani. Ninaomba Bwana wa majeshi, ninaomba unisaidie, maana njaa niko nayo. Njaa yangu ni ya pesa, njaa yangu ni ya mali, njaa yangu ni ya ndoa, njaa yangu ni ya kazi. Sitaki kujipata kwa hoteli ya Yakobo. Hey, my Father, you are the provider. You are the provider. Umbali wana wa Israeli walitembea, they encountered a man called Jesus. I came to tell you, there was a woman with the issue of blood, 12 years suffering. One day the woman met Jesus. It was the end of the problem. There was a man called Zacchaeus. He welcomed Jesus here to eat. And Zacchaeus said, from today, anything I took from people, I will give them 4 times. I will give them 4 times. And if you have the poor, I will help them. Listen, child of God, when you take in this hotel, ukiingia kwa hiyo hoteli ya Yesu, utabadilishwa, utabadilishwa, utabadilishwa. Kukawa na mwanamke Msamaria akawa amekaa kwenye kisima, akawa anahisi kiu. Bwana alipofika akamwambia, nadhani ungekula kwa hoteli yangu haungehisi kiu tena. Si nimekuja kuongea na mwana wa Israeli ambaye maadui wanakufuata, wametoka Misri wanakufuata. Sikia sauti ya Bwana anasema, usiwaangalie tena, maana waliowaona, maana waliokutesa, maana waliokufunga hautawaona tena. John 4:17.
Tumekuwa mbele za Bwana, ambia Bwana, nimesikia. Now it is my time, Father, kuweza kutestify.